Kijana mmoja au bwana mmoja alikuwa asafiri, akimbilia ndege, akiingia mlango umefungwa, kukaa kwenye siti, ubavuni kuna mtoto mdogo wa kike miaka 8. Akashtuka, mtoto mdogo peke yake, hana mzazi, kama yeye mtu mzima tena mzazi, akasema lazima nimlinde huyu mtoto. Safari ilipoendelea, ndege kupaa, baada ya muda ikapigwa na dharba kubwa, ndege inayumba, watu wote wanalia na kuomba dua. Mtoto yule ametoa daftari lake, anachora michoro yake, akisema, akicheka. Huyu baba akashtuka, mtoto gani? Jini mtoto huyu? Watu wanalia, huyu anachora hata hana habari. Lakini ndege ilipotulia, yule mzee akamuuliza yule mtoto, wewe uliona vile ndege ilivyokuwa nafanya? Ndiyo. Uliona sisi tukilia na kuomba? Ndiyo. Mbona wewe ulikuwa huna wasiwasi? Alimwangalia kwa upole, alafu akamwambia, pilot wa ndege hii ni babangu, anaendesha ndege ni babangu, madamu naendeshwa na babangu sina wasiwasi. Mtoto anaamini kama aendeshwa na mzazi wake hana wasiwasi. Muumini una wasiwasi wa nini na anaendesha mambo? Huwa Allahul Aliyul Qadir, rabbuka Allah. Wewe mambo yako yanaendeshwa na Allah. Mtoto anaamini mzazi wake, mlezi wake akiwepo hana wasiwasi. Wewe unaamini Rabbuna Allah. Kama tunaamini kila mara 5 kwa siku, kila rakaa unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Lima alqalaq? Kwa nini kubabaika? Kwa nini kubabaika? Na wewe unamwamini Allah kwa sababu kuna neno baada ya Rabbuna Allah, thumma istaqamu. Hili neno ndilo ambalo linahitajika na ndiyo sababu ya kuletewa hizi ibada tofauti tofauti. Ukaletewa saumu ambayo mchana mzima ukae na njaa bila ya kula, ukae na kiu, ili kufundishwa wewe kutengeneza ndani yako, kutengeneza dhamira yako. Tatizo la sisi Waislamu tulokubali Rabbuna Allah, kila mmoja ana hamu ya kutengeneza wengine, lakini je, wewe mwenyewe umejitengeneza? Man aslaha sariratahu aslaha Allahu alaniyatahu, mwenye kutengeneza ndani yake moyo wake yeye, na Allah atamtengezea nje. Sisi twataka ulimwengu ubadilike, uwe ulimwengu wa Kiislamu, lakini mioyo yetu yaishi Kiislamu? Mioyo yetu imeupokea Uislamu? Allahu tabaraka wa taala yuko tayari na waadi wake haubadiliki, lakini inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, habadilishi kwa watu neema zake mpaka wenyewe wajibadilishe.